Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wa anfa'na bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Jana nafikiria Imamu wa Raudha hakufuturu vizuri, kwa sababu alipofika kwake naona alikuwa na msukosuko. Kuna yule sahaba ambaye tulisema aliandaa chakula nyumbani kwake kwenye wakati wa vita vya Khandaq vinataka kutokea, alafu akamwita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aende akapate chochote alegeze mchango. Asi mimi nimepanga nikimaliza kufutari nitapumzika kidogo, alafu nitatafuta. Basi sijamaliza kufutari ananipigia simu, Shekhe, nimeona hapa kwenye kitabu ile sahaba. Kwa hiyo ina maana hakufutari vizuri. Mimi sijamaliza kufutari ananipigia. Yule sahaba alikuwa anaitwa Jabiru ibn Abdullah. Jabiru ibn Abdullah. Ndio hivyo tunasema kama mzee Idi amepata athari ya macho, huyu Jabir ibn Abdullah alikufa akiwa haoni. Naye pia alipata athari ya macho, alikufa akiwa haoni, lakini ibada zake zikawa ni vile vile. Alikuwa ni mkarimu sana katika masahaba ambao waliruzukiwa kupata kipato cha kawaida. Alikuwa na kipato cha kawaida, lakini mashaallah, ukiondoa wale watu akina Abdullah bin Aufi, acha hao walikuwa ni matrilionea wakati huo. Mtu ambaye alipata yeye mwenyewe kuacha huru watumwa zaidi ya 600. Mtu alikuwa anamiliki watumwa zaidi ya 600 kwa wakati huo, na akawaacha wote huru, hata mmoja hakuchukua senti. Kabla ya kuanza darasa, kuna ile hadithi nilikuwa nawaambieni hapo, hadithi ya 4700 na ngapi? 4738. Hicho ni kitabu cha Jami'u Saghir, Al-Jami'u Saghir ni Imam Suyuti. Al-Jami'u As-Saghir. Hii ya chini ni sharhi inaitwa Faidul Qadir. Hii ya chini ni sharhi inaitwa Faidul Qadir. Huyu ya chini kasherehesha kitabu. Al-Jami'u As-Saghir ni cha Imam Suyuti. Ana Jami'u Saghir na anayo Jami'ul Kabir. Mtoto aliozaliwa maktaba. Mtoto aliyezaliwa maktaba. Mama yake ana mimba ya miezi 9, Imam Suyuti. Lakini anaweza kukaa na mmewe, anampa kampani kusoma miezi 9. Lakini yuko na mumewe, hataki mumewe asinzie, yuko anamhamasisha, anamwambia mwanae, anamwambia mkewe, hebu nenda kwenye rafu ile kaniletee kitabu fulani pale. Anakwenda, anafika pale, uchungu unampata akiwa ameshika kitabu, anajifungua mtoto, ana kitabu mkononi. Nategemea mtoto atakuwaje? Ndio Imam Suyuti. Haya. Hadithi unaona pale kwenye mabano kuna T na B. Umeona eh? Yeye kwenye kitabu chake alikuwa wale wapokezi hawaandiki majina, anatumia kuandika zile ramzu, herufi zao, vifupi vile.
Mwanzo wa kitabu chake ameandika, ukiona herufi hii na hii ni fulani, herufi hii na hii ni fulani, herufi na hii. Kwa hiyo T na B ukiona maana yake ni Tabarani, Tabarani. Sheikh Hasin zimeisha hizo? Sasa kina Sheikh Abdul atachukua kwa wengine. Hiyo umeambiwa mpe shekhe.
Sio ya kwako, ya kwako iko hapo.
Umeambiwa mpe shekhe.
Mpe kule baba.
Mpe shekhe.
Mchoyo.
Ya kwako umeiona? Ya kwako ipo hapo?
Ipo
Inshallah. Tulisema hii hadithi ukiona TB maana yake ni Tabarani, eh? Ni Tabarani hiyo. Tabarani maana yake ndio mpokezi, si ndio? Kwa hiyo an Uqbata ibn Amir, Uqbata ibn Amir ni sahaba huyo. Kwa hiyo unaanzia kule kushoto kule. Kama vile unaona pale hadithi ya juu yake kwenye mabano yuko nani? Kuna karufi gani? Mim, basi ni Muslim huyo. Alafu unaona an Abi Hurairata hivyo. Itakuwa nimeeleweka au? Nimeeleweka eh? Kwa hiyo an Uqbata ibn Amir, hadithi inatoka kwa Uqba mtoto wa Amir radhiallahu anhu, anasema hivi, anasimulia Mtume anasema sayakhruju aqwamun, watatokea watu. Sayakhruju aqwamun, watatokea watu. Mtume sallallahu akitumia sin au saufa, sio maana yake ni wanaita hiyo ni harfu gani? Rajaa eh? Kwa Mtume na Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo inakuwa ni sin bi maana rajau tahqiqi, inaitwa ni rajau tahqiqi, inatarajiwa kwa kweli itatokea. Sio Mwenyezi Mungu anasema wala saufa yutika rabbuka, tuseme huenda. Hakuna kwa Mwenyezi Mungu. Sayakhruju aqwama, watatokea watu min ummati, katika umati wangu. Sayakhruju aqwamu, watatokea watu min ummati, katika umati wangu. Yashrabuna alqur'ana, watakuwa wanafanyaje? Watakuwa wanainywa Qur'ani. Yashrabuna alqur'ana, watakuwa wanakunywa Qur'ani. Kashubihimul labana, kama vile wanavyokunywa nini? Maziwa. Sasa ukishuka kule chini, nimeweka nyota pale chini eh? Umepaona kwenye sherhi. Sayakhruju aqwamu min ummati yashrabuna alqur'ana kashrubihim laban ay yasluqunahu, wataipitia hiyo Qur'ani. Yasluqunahu, mmepaona pale, wataipitia Qur'ani bialsinatihim, kwa ndimi zao, bialsinatihim, kwa ndimi zao, min ghairi tadabburi, pasina kufanyaje? Pasina kuzingatia. Hiyo ndio maana watakuwa wanainywa. Min ghairi tadabburi, pasina kuzingatia, limaanihi, kuzingatia nini? Maana. Pale kitabu kilikata kwa sababu kitabu changu kimeshonwa kwa uzi, kwa hiyo kimefungwa kikakata. Kwa hiyo neno ile wala nimeliandika kwa Kiarabu, mliona pale? Wala taamuli, wala bila kufanyaje? Hapo ni bila kuzingatia. Wala taamuli, na bila kutekeleza yaliyomo, ndo wala taamuli fi ahkamihi. Mmepaona? Wala taamuli fi ahkamihi, na bila kutekeleza hukumu zake. Bal kitakachokuwa kinafanyika, yamuru ala alsinatihim, itapita Qur'ani kwenye ndimi zao, kama yamuru labanu almashrubi, kama yanavyopita nini? Maziwa yanayonywewa, bisuratin. Kwa nini itakuwa hivyo? Kwa ni mchezo na maana.
Sadani bora inua kichwa. Kuna swali? Na?
Yako matatu, naomba unisaidie moja katika mifano,
Ya hapa tunaposoma.
au naomba niulize moja
Ni ya maswali ya darasa au ni hapa sasa hivi?
hapa.
Hapa hapa, uliza hapa.
Sasa kama ni hivi, na baadhi ya hadhara nyingi huwa zinasomwa Qur'an, inafikia hatua mtu anaanza tu a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ua utachoma kabisa, utachoma sasa. Hii
Ndio hiyo. Na tunapoyaona haya ndiyo maana tunakataa hadhara zingine, tunazikataa sababu unafanyika mchezo. Tadabburi na taamuli lazima uzingatie na ufanyie kazi, sio kitu cha mchezo. Zile abeati za kasida ni sira, lakini unaambia wajibuni hao, yani wale wanapiga nje ya amali ya madihi nabii, kwa sababu innamal a'malu binniyati. Kwa hiyo anapiga kumjibu yule, hakuna thawabu hapo, ni mchezo, ni mchezo tu. Kwa hivyo ni vitu vinahitajika sana. Kwa hiyo ndio tulisema inawezekanaje ukasomesha Suratul Baqara tarehe 1 tarehe 14 umemaliza aya 200 na ulizipitiaje yani? Haya kisa cha Uzeri tu, alam tara alladhi mara la qaryatu wa hiya khawiyatu ala urushia. Hapa kwa Uzeri ulizungumzaje? Yani ulisema hivyo, leo ukuona alam tara, ukuona kaifa hivyo. Uzeri Mungu asema fa amatahu mi'ata ami, alimfisha miaka 100. Ni kifo gani? Fa amatahu thumma ba'athahu, akamfufua. Ni kifo gani alichokufa pale? Na vifo vina aina. Kwa hiyo kumbe roho huwa zinakwenda zinarudishwa. Fa amatahu Allahu mi'ata ami, alafu asema thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Hii baatha pale ni baatha maana gani? Ulipita pitaje? Yani ulipita vipi? Kwa hiyo ni vitu huwezi kusoma tu. Tutakuja kuona hapa, hatutozungumza hilo darasa, lakini ilikuwa tulizungumze kwa sababu tutachelewesha. Sasa tumebakiza siku kama 8 tumalize darasa letu sisi. Na bado tuna vipengele. Kwa mfano hapa hapa kichocheo kinachofuata kule mbele tutakuja kuona maarifa tu neema. Kujua neema ya Mwenyezi Mungu ni kichocheo kitakachokufanya wewe ushukuru Mwenyezi Mungu. Sasa kujua neema, chukua usingizi tu kwanza, wajalna naumakum, usingizi peke yake tu mpaka mtu ufikie kulala ukawa umelala, unapita hatua ngapi mpaka kufikia ule usingizi wa kulala? Na ule usingizi wa kulala hasa kwamba umelala, ule usingizi unaitwaje? Unaitwa at-tasbihu. Sasa ili utoke kule ufike kwenye tasbihu, unapitia usingizi wa aina gani hapa katikati? Ndiyo maarifa nima. Lazima ili umshukuru Mwenyezi Mungu uzijue zile neema zenyewe. Usingizi ni neema kubwa sana. Kuna usingizi wa kulala, utasikia watu nani wa mangamngamu, unaitwaje? Unakuwaje uzito wake? Sasa sio vitu vya Qur'ani, ni maneno. Sasa ukisoma Qur'an ndio hapa mnasema tumsome mtume, tumsome mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio tuko tunamsoma hivi kwa sababu yule ni rasuli na sisi tunasoma risala. Ni ile ile tu. Sisi tunasoma risala sasa na yule ndio rasuli. Kwa hiyo bado tunamzungumza mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanalladhi alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi kitaba. Kwa hiyo tunamsoma mtume lakini kupitia kitabu chake hicho.
Tumsalieni Mtume Muhammad.
Kwa hiyo tusiwe tunacheza sana. Na katika masomo magumu ukipewa mwalimu kufundisha chuo, yani ukishapewa Qur'ani ujue wamekuua. Yaani ukiambiwa wewe ni mwalimu wa tafsiri ujue wamekuua, wamefunga kitanzi. Sababu ni kitu ambacho hakina. Utasomesha ile ya kumaliza, unachukua kifungu kifungu umalize, lakini lazima uwe na darasa pembeni. Ukishakuwa mwalimu wa tafsiri lazima uwe na darasa pembeni, wanafunzi watakufuata kule. Kuna vitu lazima wafafanulie, sio eti unakimbia tu kwa maana wakimaliza mwaka atakamaliza juzi mpaka hiyo, ukimaliza sura hii sura hii itakuwa haitoshi. Na hadithi ni ngumu pia. Upewe masomo ya kawaida, apewa nahwu, pewa fiqh, lugha, pewa lugha, pewa hii ni mchezo tu. Lakini ukishapewa Qur'ani Sheikh, umepewa risala. Ni ngumu.
Kwa hiyo nileta hii ili kuona tusiwe tunachezea eh. Kwa hiyo tusiwe tunainywe Qur'ani kama watu wanapokunywa nini? Maziwa, yani ile laini tu. Kuna mtu anatafuna maziwa? Yupo? Hayupo. Hata mtu kibogoyo, ye maziwa kwake ni kitu laini. Sasa tusiwe tunafanya fanya mchezo. Kwa hiyo madarasa kama hizi tukiziweka ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi at least hata ufundishe ya mbili kwa siku, basi aya mbili angalau, aya tatu. Wiki mbili 284, wiki mbili. Shughuli kubwa sana. Tunaendelea. Tunaingia kipengele chetu cha 10, tunakiendeleza eh. Jamani tuwe waoga sana. Yaani ni bora kabisa. Ndio maana sisi kwa sababu riziki bado tabu, unasimamisha kabisa madarisi, bora uendelee na mambo mengine. Lakini kujifanya unafanya madarisi alafu unafanya fanya istihza ya alwasaili thani, si ndio? Alwasailu thani, si ndio hivyo?
Ndio.
Katibu, mbona unaguna?
Ni
Kifungu chetu cha 10 katika somo la shukuru, aya yetu ni ile ile, hatujatoka kwenye ile aya. Na tukimaliza hapa shukuru, Mungu akitujalia kama tutamaliza ndani ya mwezi huu, tunaingia wala takfurun. Tunaingia tena kipengele kingine. Kufuru nini? Kufuru imegawikaje? Kufuru gani inamtoa mtu kwa mtoi hapo? Tunaingia katika vichocheo vinavyoweza kumpa mtu hamasa ili afanye ibada ya kufanyaje? Afanye ibada ya kufanyaje? Ya kushukuru. Kuna vitu. Sheikh Musa aliuliza hiyo swali. Sasa kuna dalili gani mtu akifanya ndio atapata hiyo kumshukuru Mwenyezi? Ndio hizi. Ya pili, yale mambo 13 tuliyohitimisha jana, tulikuwa tunafafanua ile tanmia tu mahabbat, si ndio? Sijui mnanielewa?
Naam.
Tulikuwa tunafafanua ili upate mapenzi ni nini. Kwa hiyo zote hizi zina fafanuzi vyake, lakini tukienda kufafanua tutaishia ili lisomo hapa, hatutaenda kule, kwa sababu nadhuru kwenye kuangalia tu kuna aina za kuangalia. Falyanzuri linsanu mimma khuliqa. Kwa hiyo nadhuru pia zina aina zake. Unaangalia murwa, unaangalia nini ile, kuna ile watu wa saikolojia huwa wanatumia nini? Kuna mse, yani kuna kuangalia kwa vitu vingi. Kwa hiyo tutafafanua tu tafsiri, lakini vitu vingine tutaviacha. Ya pili, an-nadharu. An-nadharu. An-nadharu fi uzmati, fi uzmati kwa ve, uzmati lahi ta'ala, lahi ta'ala wa sifati, wa sifati, wa sifati kamalihi, kamalihi. An-nadharu fi uzmati llahi ta'ala wa sifati kamalihi, kuangalia kwa makini. An-nadharu, kuangalia kwa makini, kuangalia kwa makini. Fi uzmati llahi ta'ala, katika ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unaweza sema kuangalia utukufu. Fi uzmati llahi, katika ukubwa wa Mwenyezi Mungu Ta'ala mtukufu. An-nadharu, kuangalia, fi uzmati llahi ta'ala, katika utukufu wa Mwenyezi Mungu, utukufu wa Mwenyezi Mungu mtukufu, wa sifati kamalihi, na sifa, wa sifati kamali, na sifa zote za ukamilifu wake.
Wa sifati kamalihi, na sifa zote za ukamilifu wake. Wa sifati kamalihi, na sifa zote za ukamilifu wake. Ili upate kumshukuru Mwenyezi Mungu unatakiwa uwe unauona ule ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio utaona kweli Mwenyezi Mungu ana haki ya kuna nini.
Shekhe, naomba kufahamu hapo ile dhea hapo ina sikna ina
Naam. Inasikine
fi
uzmati inasikine. Kuangalia ukubwa wa Mwenyezi Mungu, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Kuna mtunzi mmoja ametunga kitabu kimoja kinaitwa Ghidhaul Albabi. Ziko juzu mbili. Ghidhaul Albabi, chakula cha watu wenye akili. Alipofika kwenye kushukuru, yani alipofika kueleza kwenye kitabu chake cha kushukuru, hata nusu ya kurasa hakumaliza. Akasema katika vitu ambavyo ukivieleza huwezi kufika hata moja ya kumi yake ni shukurani. Yeye yani hata nusu ya kurasa ile somo alipoandika pale ashukuru nini nini, basi yani kaja kaeleza maneno pale, akasema katika vitu ambavyo huwezi kuvieleza kwa upana wake ni kushukuru. Kwa sababu anasema ukitaka kueleza kushukuru, ili ueleze shukurani vizuri, lazima uanzie kwenye subira, uje katika ridha, ndio uje kwenye shukurani. Tungeanza huko tungekuwa wapi leo? Hata hapa tungefika. Yeye amesema hivyo, alafu akata akaingia kueleza kitu kingine. Watu wanafojua ukubwa wake. Kwa ni lazima uangalie ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika viumbe vyake, katika maumbile yako, katika nini. Mungu anatisha. Kama hivyo wanaosema tu kwamba malaika mmoja katika malaika wa kifo mmoja tu, ukubwa wake ulivyo, akiambiwa ameze mbingu saba na ardhi saba kwa wakati mmoja, atameza kama tonge moja unavyomeza wewe mara moja. Sasa malaika yuko hivyo, Mungu yukoje? Takiwa angalia azma nyangumi alivyo, nyangumi na ukubwa wake, nyangumi na ukubwa wake ulivyo, anamheshimu mwanamke mwenye hedhi. Angalia ukubwa wa Mwenyezi Mungu, yaani ile dude kubwa namna lile.
Sheikh Suleiman. Sheikh Suleiman. Ndio wale vijana sio wanafanya.
Utasikiliza baadaye.
Utasikiza baadaye nyuma.
Waache kwanza mfanye.
Awache walikuwa na rekodi. Kwa hiyo angalie nyangumi mdogo mdogo mtoto ana tani 400. 400.
Anamheshimu kwa namna gani Sheikh?
Mwanamke mwenye hedhi anamheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametuambia sisi binadamu, fa'tazilu nisaa fil mahidhi, waepukeni wanawake wakiwa kwenye hedhi. Sasa yule nyangumi anajua hii aya. Kwa hiyo ile meli ikienda, ile meli ikienda, mkaisi tunamwona nyangumi yule, mtangaze, jamani, mwanamke mwenye hedhi aje hapa, asimame nje pale ya meli. Nyangumi anajua uzmatullah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu jinsi ulivyo. Ni mambo ya kujifunza. Alafu wasifati kamali, na pia uziangalie sifa zake zilizo kamili. Sifa za Mwenyezi Mungu ni kamili, hazina upungufu. Akiahidi nitakupa, anakupa. Nitakusamehe, anakusamehe. Sifa kamili. Yule mtu aliyomwasi Mwenyezi Mungu sana, alimwabudu Mwenyezi Mungu mpaka akawa anaomba kila kitu anapewa. Akimwabudu Mwenyezi Mungu anapewa, kama Mwenyezi Mungu anapewa. Akaamua kumwasi Mungu. Kila alichoomba hapewi, alichoomba hapewi. Fana siku moja akashika udhu akaomba ile dua ile. Baada ya udhu akaambia Mwenyezi Mungu, Nilikuabudu ukanikaribisha, nikaona matokeo yake, na nimekuasi umenifukuza na matokeo yake nimeona. Nikirudi utanipokea? Anasikia anaambiwa, katika sifa zangu mimi ni atawab, ndio sifa zangu. Kwa hiyo huwa sibadilikaji, wewe ukirudi nakupokea hivyo. Lakini sisi sifa kumwahidi mtu shekha akija, bwana. Tuendelee ya tatu. Kichocheo cha tatu, sababu nyingine inaweza kumfanya mtu akaingia kwenye ibada ya kushukuru, husnun nadhari. Husnu an-nadhari. Husnu an-nadhari fi ni'matillahi, ni'matillahi al-hadira, al-hadirati, al-hadira. Husnu nadhari, kuangalia vizuri. Husnu nadhari, kuangalia vizuri. Fi ni'matillahi, katika nini? Alhadira, za namna gani? Zilizopo. Husnu nadhari, uzuri wa kuangalia. Angalia vizuri sana. Ukitaka kumshukuru Mwenyezi Mungu, angalia vizuri sana. Fi ni'mati lahi, katika neema za Mwenyezi Mungu alhadira ulizonazo. Angalia hizi neema ulizonazo hizi kwa vizuri, sio eti uangalie tu, uangalie vizuri. Falyanzur al-insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi. Huko hatuwezi, ni mbali sana, huko ni mbali sana. Angalia tu utupu wako wewe, jinsi ambazo afande anavyoweza kuinua turubai. Angalia tu afande anavyoweza kuinua turubai akikasirika. Si inaeleweka eh? Angalia afande anaweza kuinua turubai akikasirika. Kama hajakasirika kuinua turubai, utaweza kumfanya afande akasirike wewe? Shehe, hiyo ni neema. Na Mwenyezi Mungu amemuumba afande mishipa yote 360 iko kwa afande. Yote 360 iko pale. Jamani, nazungumza na watu wazima eh? Sheikh Mziwanda huwa anamsemo, anasema kama huelewi ina maana haikuhusu. Anapenda ule msemo wake sana eh. Afande anajulikana, si mnajua? Uangalie tu hapo, yani uangalie mpaka jinsi nutfa zinapotoka kwa tadafu, hazitoki kama mkojo. Top top, hazitoki kama mkojo, wakati njia ni ile ile ya mkojo. Na kabla hajatoka mbegu za uhai, yanatangulia madhi kwanza. Ndio kanuni. Wadii, natangulia wadii kwanza, alafu yanakuja yale mapita. Na yanasema yale, huwa yanasema. Kwa hiyo husnul nadhari, lazima uangalie kwa makini vizuri, fi nimatillahi alhadira, neema ulizonazo. Angalia tu wewe leo unatafuna, unameza. Hizi vitu vilivyo tu vinakwenda. Angalia hiyo, kuna watu wako hospitali pale, wako wanakunywa, wanakula kwa mirija. Twende surati Namli ya 40.
Shekhe, naomba unisaidie,
Naam.
huyu afande huyu kuna kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu kwa kudura yake alichokiweka mpaka kinamuinua?
Mzee hivi sasa tuwaulize wewe na mzee Msabaha. Maana nyinyi ndio si ndio mna huwa wanasema mtu akiwa muda mrefu anakuwa na nini ile? Wao wanasema nini? Anakuwa na nini experience eh? Nyinyi ndio mna experience.
Kwa hiyo itabidi tukae, mtuambie, mtupeleke elimu ya jando, mtuambie inakuwaje mpaka afande anainua turubai. Ni kitu cha ajabu sana hicho. Mzee anauguza, afande anauguza wewe. Unaweza kutembea hapa mpaka Usagara usiku bila kujali kama kuna patrol. Afande akiwa hataki kulala usingizi, unaweza kutembea mpaka Usagara, unaambia kuna patrol, unaambia ah, patrol nini bwana? Patrol nini bwana? Uangalie tu hiyo. Naam, Namli 40 nasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala alladhi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli liyabluwani aashkuru am.
Min fadli rabbi. Aashkuru am akfuru. Namli 40 wanazungumzia kuleta kiti cha Balkisi. Nabii Suleimani amekasirika, yule mama anamchezea chezea. Ndio sisi katika dini mtu anacheza cheza dini unacheka cheka. Hakuna kucheka kwenye dini. Kakasirika, anaambia yule mama, we vipi? Mnaabudu jua nyie. Anamletea tu zawadi zawadi kumuhonga. Leo shekhe ukihongwa unakaa kimya. Anatuletea, anamuhonga, anamletea rushwa. Akae kimya. Atumidunani bimali. Hivi wewe mama unanilingishia mimi? Unanilingishia mali, unafikiria mimi mtu wa nani mali? Fama atani Allahu khairu. Mungu amenipa zaidi ya hayo. Sasa anasema hebu tumuendee yule mama mpumbavu mpaka akapigwe mbali kule. Anamwandikia barua. Nataka mje mapema hapa kabla sijaja na jeshi. Hudi anaangalia, anaona hata wanapopigana watu anayeathirika ni nani? Ni askari au ni kiongozi wa jeshi?
Askari.
Askari. Tutapelekwa sisi kule tukafie kule mstari wa mbele. Bana yule jamaa unataka kupigana naye bure. Nguvu yake ni moja, ni kiti tu. Kiti tu. Na kile kiti kama hakijachukuliwa yeye tukimwendea kumpiga yule vita itakuwa ngumu sana. Kwa nini? Kile kiti kilikuwa kina maji. Kwa watu wa Kigoma, Unajua maji? Hapa wengine nimewaacha. Mazingaombwe. Kwa maana alikuwa akikaa pale anaweza akaona hapa mpaka Shinyanga. Mtapiganaje huyo? Mtu anakuona. Atakuwa anawarushia kule mishale, mnafikiria mbali. Chukua kile kiti. Sasa nani aniletee kiti? Jamaa anasema mimi nitakuletea kiti hicho masaa 6. Maana kabla antakuma bimaqamika, kabla hujamaliza kuhukumu. Maana alikuwa anakaa kwenye baraza lake masaa 6. Anapiga kesi. Yule jamaa mmoja akaona huyu jamaa ni mpuuzi. Yaani tunakaa tunasubiri kiti masaa 6. Kaambia mimi nitakileta kufumba na kufumbua.
Takbir.
Allah. Haya, mtu ana elimu ile. Waqalladhi ndau ilmu min alkitabi. Alafu Mungu hajasema ni elimu gani na ni kitabu gani, kakaa kimya. Alafu wewe kuandika kombe shiriki. Huyu kaleta kitabu, wakaleta kiti kimeletwa kwa elimu ya nini? Ya kitabu. Na kile kiti pale Balkisa alikuwa anafunga. Sio kwamba alikuwa anaacha wazi, ufunguo alikuwa yanayo yeye mwenyewe, haingii mtu mle. Anafunga. Balkis katoka, kiti kimechukuliwa. Huyu alioleta kiti yuko hapa hapa, hajakifuata kule. Yuko hapa hapa tu. Yuko na Suleiman, mimi nitakileta hapa. Falamma ra'ahu mustaqirra, alipokiona kimefika indahu, mbele yake, hiki hapa. Anamauliza Hudi, ndio hiki isiyo jamaa katuletea kanyaboya katupiga cha jicho, ndio hiki. Hudi anasema ni hiki hiki ndio hiki. Na hii ni somo kwa watu viongozi. Sheikh Musa yuko hapa, lazima awe na watu ambao wanaweza kujua habari zinazopita huko, anatakiwa awe nao. Wanategemea kila habari itakufikia wewe. Kuna watu wengine watazigundua, wewe hujagundua. Ahatu bima lam tuhit bi. Mimi nimeona mambo ya ajabu wewe hata hujaona. Unakaa hapo unakasirika, mimi sijaja. Ungeniuliza mwanzo, mkana unakasirika huko, unaahidi utaniadhibu. Vipi wana? Tulia. Ni kama hivyo, ni kama alikuwa anamwambia hivyo. Maana sasa mali la ara huduhuda. Simuoni mimi. Sasa nitamwadhibu au nimchinjilie mbali? Hajamuona. Jamaa anakuja anambia mimi nimeona kitu cha manufaa sana, lazima tupiganie. Kwa hiyo alipoona kile kitu kimekuja, bwana ndio hiki, Ndicho. Kuna maneno alisema.
Qala hadha min fadli rabbi,
Hii ndiyo fadhila hii. Ile ilikuwa ni neema gani? Hadhiri au sabiqa? Ni hadhiri au sabiqa? Ni pale kwa pale mepu akaiona akasema hadha min fadli rabbi. Alafu akasema Mungu anataka kufanyaje?
liyabluwani
Mungu anataka kunipa mtihani. Manake ukipewa neema ya Mwenyezi Mungu, manake umefanyaje? Umepewa mtihani. Kwa hiyo hivi tunazungumza maneno haya ni mtihani. Tumepewa afya ni mtihani. Mwezi wa Ramadhani umetufikia tuko hai ni mtihani.
Tumsalie Mtume.
Liyabluwa, Mungu anataka nijaribu. Ananijaribu nini?
aashkuru am akfur.
Mawili. Aashkuru am akfuru. Ndio darasa letu. Ukitaka kumshukuru Mwenyezi Mungu lazima uangalie neematul hadhi. Umefika nyumbani mke wako kapika iftari nzuri, shukuru Sheikh. Angepika mbaya siku hiyo ingebidi ukafuturu kwa mantilie. Sio mchezo, lazima ushukuru. Neematul hadhi. Sisi hatuna hii. Unataka upate mapya tu yaje yaje. Hii ulionayo hapa utaki. Namli 20.
Namlio.
Luqman 20. Luqman. Unasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Umeanza billahi na kwa nzuri.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'id.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam taraw anna Allaha sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard wa asbagha alaykum ni'mahu zahiratan wa batina. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabun munir.
Hamjaelewa?
Ni'mahu zahiratan wa
Ni'mahu dhahiratan wa batina.
batina.
Lazima uziangalie neema za Mwenyezi Mungu ambazo wewe unaziona unazo na zile ambazo huzioni. Kwa mfano kama hivi Ramadhani tunaona ni tarehe, lakini ndio itakuwa hotuba yangu tukiwa hai. Sheikh Musa amesema, amening'ang'ania kwamba hii lazima utubu. Ilikuwa utubu yeye, maana tunahutubu mara mbili mbili, yeye akahutubu mara moja. Tunahutubu mara mbili mbili, sio tunahutubu hutuba mbili mbili, tunahutubu mara mbili. Kuna tofauti kuhutubu hutuba mbili mbili na kuhutubu mara. Sasa tunahutubu mara, yeye kahutubu mara moja na Sheikh Disa mara moja. Hutuba yangu, wageni ambao wakikujia huwezi kuwakirimu ila wao wanakukirimu wewe. Wako wageni wakija nyumbani kwako, fanya ufanyavyo, hutaweza kuwakirimu isipokuwa wao kwa ujio wao kwako ndio wamekuja kufanyaje? Shahru Ramadhani.
Sallu ala rasulillah.
Ndio maana inaitwa Ramadhanu Ramadhanu Karim.
Karim. Karim.
Mlisikia Shawalu Karim? Mshasikia Shawalu Karim, Dhulhaji Karim, mshasikia? Labda tuanzishe sasa.
Itakuwa bidaa.
Itakuwa bida. Mtajueje? Sijui jamani tumeelewana? Mwezi wa Ramadhani umekuja kutukirimu. Kwa hiyo hata hivi tunafunga, tuna nini? Bado hatuiwezi. Kwa ni kushukuru tu. Si nimeeleweka? Ni kushukuru. Sasa hawa wageni hawa wanaokuja tutawataja bifadhili. Kwa hiyo lazima uelewe Mwenyezi Mungu sakhara lakum ma fil ardi ma fi samawati fil ardi wa asbagha alaykum nimahu dhahiratan wa batina. Mungu ametuenezea neema zake nje ndani. Kwa lazima kushukuru. Ya nne, ad-du'a. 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 Ili uingie katika kumshukuru Mwenyezi Mungu, lazima uwe unafanyaje? Unaomba dua. Na hiyo kuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Ili mfie kumshukuru Mwenyezi Mungu, lazima mwe mnaomba Mwenyezi Mungu awezeshe kufanyaje? Awezeshe kufanyaje? Kushukuru. Na ndio maana kila siku tumesunishiwa, ni sunna kila siku uombe kushukuru. Tena tunaomba kwa wakati mzuri, kwenye ibada nzuri. Kitendawili hicho nani ameshagundua? Na wakati wa swala tunaomba wakati mzuri, wakati wa swala, na tunaomba baada ya swala. Unaombaje? Allahumma a'inni ala, alafu Tunafikia ni ibada ya mchezo kufika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tegemea kichocheo kikuchochee dua. Allahumma ij'alni an ashkuraka wa ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Mwenyezi Mungu nijalie, maana mpaka ujaliwe. Maelezo haya Mtume swalla salama anamfundisha Muadh bin Jabal radiyallahu anhu. Namfahamu Muadh wewe? Kijana ambaye miaka 28 anachaguliwa kuwa mufti wa kwanza Maka. Mufti wa kwanza Maka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Muadh ibn Jabal, ambaye Umar bin Khattab anasema kama sio Sayyidina Ali na Muadh ningeangamia, uongozi singeuweza. Laula Ali wa Muadh la halaka Umar. Kijana huyu Mtume sana, nikwambie jambo wewe, nikuhusie, niusia wa Muadh bin Jabal, nikuhusie maneno haya shike sana, usiache kila baada ya swala tano lazima uyalete. Yalete baada ya swala tano haya. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati ya muqallibal qulub thabbit qalbi. Anahusiwa Muadh bin Jabal, na Muadh anasema ma taraktuha mundhu allamani Rasulullah, sikuyaacha hata siku moja tokea alipofundisha, hata siku moja. Sisi sala zetu za kubahatisha bahatisha hizi, hao ni watu jamani. Dua Unaweza kusema salamu alaykum, unakimbia na simu yako unakwenda nayo nje. Hatari. Ya tano, atafakuru. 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 Hii utaiona kama inataka kufanana na ya tatu, lakini ziko tofauti. Atafakuru fi ni'matillahi, fi ni'matillahi, fi ni'matillahi, fi ni'matillahi, kufikiri mara kwa mara katika neema za Mwenyezi Mungu. Kufikiri ndio ile tulisema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi llaili wan nahari la ayatin liuli albab. Alafu inasema ile aya
Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman.
itakuwa ni ajabu hizi aya ukawa huzijui, kwa sababu hizi aya husomwa kila unapoamka. Hizi aya hizi husomwa kila unapoamka mpaka mwisho wa sura. Unapoamka baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, unayaelekeza macho yako mbinguni, unasoma hizo mpaka mwisho. Lazima tufikiri. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak. Kwa hiyo hata sisi hatukumba batila sisi. Mwenyezi Mungu anasema ma khalaqnakum abatha, sikuwaumba ili mje mfanye nini? Mje kucheza cheza hapa. Kwa lazima ufikiri sana. Ile ya tatu ni kuchunguza. Hii ni kufikiri, ni vitu viwili tofauti. Kufikiri na ile kustiriwa dhambi ni neema pia. Lazima ufikiri, yani mimi nimetoka hapa nimeenda mpaka sehemu fulani, nimeenda hivi, katikati hapa ingetokea ajali ingekuwaje? Lazima ufikirie. Mwenyezi Mungu kanisira, Mwenyezi Mungu nisamehe dhambi hili, nijalie katika wenye kutubu. Hivyo ufikiri. Ya sita, hamdullahi, hamdu Hamdullahi kathira, hamdullahi kathira, hamdullahi kathira. Kusema alhamdulillah mara kwa mara, alhamdulillah, alhamdulillah. Ile alhamdulillah pia ile huwa ni kichecheo cha kumfanya mtu awe ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu hiyo. Na ndiyo tulisema ni maneno mazito yale, ndiyo maneno ya kwanza watakaotamka watu wa kuingia peponi, na ndio itakuwa maneno ya mwisho wanapopewa nini? Wanapopewa neema. Tulisema ile watu peponi watakuwa wanatumia ile alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazna, tusema hivyo, da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillah. Maneno ya peponi hayo laini safi tu, uyatumie sana hiyo. Hii nairudia, nishaieleza kule watu peponi ile, tamshukuru Mwenyezi Mungu ukiingia tu pale ile salamu na alaikum. Peponi malaika ndio wataanza kutolea salamu sisi, atolea salamu sisi. Salamu na alaikum tibtum fadkhuluha khalidi, amani ziwe juu yenu watu wema nyinyi, ingieni mumtaishi milele huko. Sasa wao unasema alhamdulillahi alladhi, wana kuna hiyo alhamdulillah alladhi arhamana au alhamdulillah alladhi awrathna jannata natabawa min aljannati haythu nasha. Namshukuru Mwenyezi Mungu kutupa pepo hii na kwenda unapotaka. Fiha sururun marfu'an, viti vya bembea. Sio kinabembeleza kama bembea hii tu unabembeleza hivi hivi. Kuna kitu pale kinafanyika shekhi, kubembelezwa ile sururu marfu'a, kwa kubembelezwa pale kuna vitu wako laini wanakufanyia ladha. Mwenyezi Mungu atupe pepo bwana.
Shekhe, mimi hapo hapo naomba kufahamu,
Wapi mzee?
kunapotolewa salamu si lazima uitikie.
Utaitikia.
Sasa kama malaika ndio watatufanyia hivyo, sisi tutaitikiaje?
Tunaitikia kawaida, malaika tunaitikia wa alaikum salam kwa malaika, lakini Mwenyezi Mungu kutolea salamu, Mwenyezi Mungu atutolea salamu. Hatuitikii wa alaikum salam, tutasema wa alaina salam wa ala ibadillahi salihin. Tunaitikia.
Naam.
Mungu ndiye atatolea salamu. Sawa? Hamdulillahi kathira. Ndio maana Mwenyezi Mungu tu, kwa neema zake tu kwenye sala kaliweka hilo. Alhamdulillah. Kaweka pale. Mwanzie sura ambayo imeshuka nzima, bismillahir rahmanir rahim, alhamd. Na hizo ziko chache sana kwenye Qur'an. Ya saba ambayo tunafungia leo, sujudu shukri. Sujudu sio sijida tu.
Kuna wao shida.
Sujudu
Shukuri, shukuri.
shukri. Sujudu sio sijida tu. Nikisema sijida tu maana yake ni ngapi?
Moja.
Sijida tu maana yake ni ngapi?
Moja.
Moja. Sujudu ngapi?
Nyingi.
Nyingi. Tuwe na kawaida ya kusujudu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Umepewa neema, sujudu. Sujudu shukuri, sijida za makeza takiwa ziwe nyingi sana.
Ambazo hizi ni moja tu Sheikh, ni moja tu ya ndani peke yake, si kwamba ni kwenye mfumo ule kusali.
Na ni pamoja na kusali, ndio maana tumewekewa kwenye kusali pia kusujudi, ile pia ni sio kwamba ni ibada peke yake, lakini pia ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na ndio maana kwenye swala sijida ziko mbili, zina sababu nyingi kuwepo mbili. Unasemaje kati?
Ningependa kufahamu Abdul Wahab, Ustadh Abdul Wahab ndio kakuuliza, ukipata neema unaswali sunna shukuri
Hakuna sijida shukuri, ni sijida tu shukuri.
Hauswali, unasujudu ni moja kama vile sidatul qiraa moja tu. Lakini kuna itilafu kati ya wanachuoni kwamba utaitolea takbira au haitolewi takbira, hapo kuna itilafu. Kama vile vile kwenye surati tilawa kuna itilafu. Lakini sisi watu wa madhhabu ya Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, ni vizuri ukaianzia kule juu, Allahu akbar, Allahu akbar, alafu kainuka ukatoa salamu. Lakini kama utaleta uko tu hapo kama kusujudu, nayo si mbaya. Pia wamesema utakuwa na udhu, huna udhu, hizi kauli zote zipo. Kwa kama dharura huna udhu, sujudu. Na Mtume sallallahu alayhi akisujudu mara nyingi tu, kwenye matokeo mengi Mtume sallallahu alayhi akisujudu. Moja ni pale ambapo aliposhushiwa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, alisujudu pale Madina na pakajengwa msikiti. Lakini sasa hivi umevunjwa ile msikiti, sasa hivi haupo. Pale pamejengwa stendi ya mabasi yanayokwenda mikoani, yanayotoka Madina kwenda mikoani, ndio kuna stendi pale. Na vitu vingi tu ambavyo ni turathi Islami zimeondolewa. Hiyo milima ambayo ilimsemeza Mtume swalla salama kwamba ina hii awe dhahabu iliyomsemeza imevunjwa sasa hivi kwa sababu Al-Kaaba imepanuliwa. Ilimsemeza Mtume swalla salama, tunataka tuwe dhahabu tutumie. Mtume akasema hapana.
Sheikh, niongezee kidogo hapo.
Naam.
Ni kwa nini paka nyingi za Maka, na Maka kuna chakula sana, kwa nini paka nyingi za Maka? Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Sheikh, naomba kufahamu ni kwa nini paka nyingi, paka wengi wa Maka pale afya zao huwa ziko dhaifu hali, na ni katika mji mtukufu.
Umemaliza? Mbona hujasema paka Madina wamenenepa?
Nimemaliza.
Sio wote. Hao uliona kwenye picha ni wachache.
Naam.
Paka wapo, lakini wanategemea na watunzaji wenyewe wenye kuwatunza. Lakini sio kama eti paka wote. Sisi pale tulipofikia pale Maka, kwa sababu zile nyumba zile ni nyumba watu wanaishi. Ikifika wakati wa msimu wanaziacha. Kwa hiyo watu ile wale mtawafu wanazikodisha. Kwa hiyo unakuta ni nyumba tu ina vyumba, lakini kule ndani tu wanaambiwa watu waweke vitu ambavyo ni muhimu. Maji ya Zamzam yawepo, kunakuwa kuna gesi, kunakuwa kuna vyombo vya kupikia. Kwa hiyo ukitaka kupika mwenyewe unanunua chakula, unaenda unapika mwenyewe kama hutaki kula katika ile taasisi yako. Sasa pale kwetu walikuwa wanakuja paka, lakini wamenenepa tu, sio kwamba wamekonda. Na pale palikuwa ni barabarani kabisa, yani unatoka tu barabara hapo. Kwa hiyo Madina kule sikuwa nawaona pale tulipokuwa, kwa sababu pale tulipokuwa ilikuwa kidogo ni nyumba ambayo iko ndani ya fence na nini, kwa hiyo jinsi ya kuingia. Lakini hapa Maka ilikuwa haipo kwenye fence, ni nyumba tu hivi mnafika mnaingia, lakini ina ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo sio kwamba ni wote, ni wachache. Wako ambao wamekonda, hata huku wako ambao wamekonda. Kwa hiyo sio wote. Lakini ajabu ambayo mimi niliona sana ni njiwa wale. Njiwa wako pale Al-Harami, njiwa wako pale Madina, lakini huwezi kuona choo cha njiwa Harami au Madina. Jambo la ajabu sana. Na wanalishwa kweli, watu wananunua mipeleka. Kuna watu wengine wanasafiri kabisa, wanasafiri na mtama, wanakwenda kuweka mtama uwele, wanakula kweli kweli, lakini huwezi kuona, mimi sikuona choo. Mpaka nauliza wenzangu, jamani, hawa jamaa wanabuu wapi? Wenyewe sema hajui. Neema. Naam, Sheikh.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Na mimi naomba niulize kitu kimoja kuhusiana na ile aya ambayo kwamba Mungu anasema tumwogope Mwenyezi Mungu kwa sababu moto umeuandaa kwa ajili ya makafiri. Sasa na sasa ikiwa ni kwa ajili ya makafiri au Waislamu kuingia kule, ina maana itakuwaje?
Waquduha an-nas wal hijara. Naam.
Itakuwa makafiri kwanza au itakuwaje kwa mujibu wa
Uiddat lilkafirin.
Naam.
Kwa hiyo hata katika Uislamu hakuna makafiri, si wako? Hata kwenye sisi tupo makafiri pia. Hasa Muislamu ambaye haswali si kafiri, lakini sio kafiru murtadi. Sio kafir murtadi. Huyu ni kafiri asi. Au wanasema kafiri munkiru.
Kwa na hawa pia wataingia. Idati likafirin, wale wote ambao wanapinga maelekezo sahihi ya Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam wataingia tu. Kwa hiyo hata sisi tukifika kwenye hiyo aya hiyo wala takfuruni, hiyo hiyo tutazungumzia ukafiri na aina zake na katika ukafiri. Na sio lazima kafiri awe anamwasi Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa unamwasi hata mzazi wako ukawa ni kafiri. Kumwasi pia mzazi ni kafiri. Naam. Mpe Sheikh Abdallah. Sheikh Nyambo ulikuwa umenyosha. Unataka
Katika neno ulisema kumwasi mzazi wako kafiri. Sasa sijui ukafiri huo ni
utakuja kuona tukifika kwenye hiyo, utakuja kuona ni kufuru neema. Kumwasi mzazi ni kufuru neema. Sababu kuna vitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaweka utaratibu, laisa fiha ikhtiyaru, havina kuchagua. Kuna vitu Mwenyezi Mungu kaviweka hakuna kuchagua. Dini chagua, yeye anataka Uislamu lakini amko wewe. Faman shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Wewe nenda vile unavyotaka. Lakini wewe ulimchagua mzazi kwa babako. Sasa unafanyaje? Kuna vitu uchagui, mama watoto wako ulimchagua, lakini kuna vitu huchagui. Moja ni kabila. Huwezi kuchagua kabila. Na kabila huwezi kuhama. Unahamaje kabila? Huwezi. Wajannakum shuubakum, utaifa unaweza kubadili kwenda zako Marekani, lakini asili yako itabaki pale. Sasa hivi vitu hizi neema pia hizi zina malengo. Zina malengo. Mtu kuficha ukabila wake akauficha ni kukufuru neema. Tukifika hapo wala takfurun, tutazungumza hivi vitu vyote utaona, hatutaviwekea najisi zinapoingia hapo na vitabu tutatoa. Kwa hiyo sio uende tu mahala unauliza we kabila lako fulani, nani amekwambia? Mimi sio kabila hilo bwana. Mimi unakataa kabila. Wala takfurun, kubali, kwa sababu huwa hakuna kabila la washenzi wala hakuna kabila la wastaarabu. Kila kabila wastaarabu wapo na kila kabila washenzi wapo, yaani ndio kanuni.
Sasa hapo kuna kuficha kabila, kuogopa immigration.
Unaogopa immigration. Kwa hiyo utakuwa sasa wewe una
Nembo mtu wa Kongo, sasa watamuuliza kibali hana.
haya, atajua yeye. Naam.
Shehe, naomba kuuliza katika ile aya Surah Naml pale Mwenyezi Mungu alipotaja kwamba qala alladhi lahu ilmu min alkitab, huyu mtu alikuwa binadamu, na kama alikuwa ni binadamu si jini, anaitwa nani?
Muda umeisha kweli. Ndio. Anaitwa Habib, alikuwa anaitwa Habib bin nani?
Habib.
Alikuwa anaitwa Habib, ubini wake naweza kutafuta nikaja nao. Mtu wa kawaida alikuwa ni katibu katika makatibu wa Nabii Suleimani. Yuko tu. Nabii Suleimani alikuwa hajui kwamba nina watu wako wana daraja hii, kwamba hapa nina watu wa hatari. Na ndio sisi hapa unakuta si vizuri kudharauliana. Hapa kuna watu wengine hapa ni mawalii, lakini huwajui, anaweza kufanya jambo hapa aisee, jamaa hatari bwana. Naam, Sheikh.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Sheikh, nina maswali mawili katika sida ya kushukuru.
Ndio.
Yule anayeshukuru anatakiwa awe amevaaje, kwamba tohara ama hata akiwa uchi?
Anavaa vizuri. Anakuwa amevaa kawaida.
Hilo la kwanza. La pili, unasikia kwamba mtoto mdogo akifanyiwa suna upelekea afande akawa mdogo akifanyiwa suna mapema. Je, kuna ukweli hapo?
Hakuna ukweli wote. Afande hawi mdogo kwa kuondoa ile ngozi ya kitani. Tena hilo ndasa tosha faida za kitani. Na wamekuja kugundua sasa hivi, wamekuja kugundua kwamba kitani ni katika moja kati ya vitu ambavyo vinapunguza uwezekano wa kupata ukimwi. Wale ambao wametailiwa wana uwezekano mdogo kidogo, sio kwamba wapati, wanapata, lakini wale ambao bado wanazunga wana uwezekano mkubwa zaidi wa kupata ukimwi. Kwa hiyo kuna nchi zinawataili watu kwa nguvu, kwa lazima, zipo hizo duniani.
Lakini sisi hapa unatahiri kwa hiari, hata mtu mzima anakwenda tena bure. Na walikuwa wanapita wanatangaza tangaza siku za nyuma hapa, jamani, hivyo. Kwa hiyo khitani ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu ile ngozi huwa ni ngozi ile kwa ajili ya mtoto akiwa tumboni, ndiyo kazi yake. Mtoto akiwa tumboni ni kuziwia kwamba asitokee, sababu mtoto anapokuwa tumboni huwa anaishi kwenye maji, huwa anaishi kwenye maji, na pia kati ya yale maji yale ndio yanaziwia pia, yanaziwia asiguse ngozi yoyote ya mama. Yale maji yametengenezwa, yani akigusa hivi yanamzuia, hawezi kufika huku. Yale maji yalivyo ni kama blender fulani, mtoto ana nani. Sasa yale maji yale yana ile ngozi ni kuziwia yale maji yasije kafanyaje, yakaingia kwenye. We mwenyewe mtu mzima jaribu tu, yakiingia ile kwenye unapata maumivu sana, huwa kuna kitu kinakutokea athari. Sasa ile ngozi tena huwa haina kazi, yakishatoka huku huwa haina kazi nyingine yoyote. Kwa natakiwa tuiondolee. Sijui umeelewa? Naam, Sheikh Habib.
Sheikh Rusaka alinitangulia maswali na kwa umemtanguliza, kwa hiyo naomba.
Haya maswali yao yanajulikana yeye na Sheikh Duba. Wao kuna kitu wanakitaka.
Sawa. Sheikh, mimi swali langu liko katika jambo ambalo nimekumbuka vizuri leo.
Sheikh Ali, maswali yako tunamalizia au yameshaisha?
Kidogo.
Kiporo?
Naam.
Ah, naam.
Wakati anasoma Qur'ani alikuwa amesahau leo kuanza billahi, tukamrejesha. Lakini ndio Mwenyezi Mungu anavyotaka hivyo. Na huko nyuma tulikuwa tukisikia hivyo,
Ndio.
hasa kwenye kiraa wanapoanzia aya za katikati naanza billahi alafu anasema, lakini sasa hivi hilo swala halisikiki tena billahi, na ni kitu ambacho kimeamrishwa. Sasa hapo nitaomba kufahamu uzito wake hapo ukoje.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Alafu na swali langu la pili,
Wewe unataka uzito a'udhu billahi minash shaitani rajim? Au unataka kufahamu?
nataka kufahamu kwa sababu gani kwa kuachwa kwake ndio nataka kufahamu. Kwa hiyo tunapata hasara gani na tukifanya tunapata faida gani? Kwa hilo kwanza. Alafu swali langu la pili liko kwenye salamu. Salamu ukamilifu wake ni asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, lakini kwenye swala hii hatuisikii sio asalamu alaikum wa rahmatullah, hatumalizii. Na maana vipi hapa tunapata mapungufu kiasi gani tukikamilisha? Tukikamilisha tutapata faida gani?
Kuacha a'udhu billahi minash shaitani rajim ni kosa. Kama utakuwa unaiacha kwa makusudi, kama unaacha kusahau sawa, lakini ni kosa. Sababu ni aya. Pamoja na kwamba wanasema ile ni amru bil istihbab, kwa sababu amri ziko zaidi ya 13. Hii imekuja ni amri kwa kupendekeza kitu kile kizuri. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Sasa hii unajua aliambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa idha qara'ta. Sasa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam fa idha qara'ta, anapoambiwa Mtume, wewe unaposoma Qur'ani jilinde na shetani. Huyu anaambiwa jilinde na shetani Mtume. Sisi na hiyo ibada ya kujilinda shetani ni ibada ya tokea azali, tokea zamani. Mitume karibuni wote wameifanya kujilinda na shetani. Sasa kuiacha na umeikumbuka, mimi nilikuwa nakafilika, ndio bado nimekumbuka nikamkumbusha. Kuiacha wakati unakumbuka ni kosa, sababu siku ya kiyama kuna kule kaburini kule kuna watu 10, kuna watu aina 10 wanapozikwa, wale watu wanapozikwa wakielekezwa kibla, baadaye kaburi huwa linawageuza wanaelekea kusini. Wako aina 10. Mmoja ni yule ambaye atakayedharau sunna, kadharau, huyu huwa anageuzwa. Inaweza kuwa umeiacha lakini sio kudharau. Kwa ni makosa, nataka tujinani nayo. Ama salamu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, sio ukamilifu. Salamu ina uchache, ina ukamilifu, ina ziada. Salamu ina uchache wa salamu, salamu ina ukamilifu wa salamu, salamu ina ziada. Assalamu alaikum ni uchache. Assalamu alaikum wa rahmatullah ni ukamilifu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ni ziada. Ukamilifu wake assalamu alaikum wa rahmatullahi. Uchache assalamu alaikum ni uchache. Assalamu alaikum wa rahmatullah ni ukamilifu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ni ziada.
Umeelewa? Muda wetu.